Kuleta maendeleo, kuisaidia kaya maskini. Ndugu zangu, lakini napata masikitiko makubwa sana kwa sababu ule mfuko naona unaendeshwa kisiasa zaidi. Kaya zinazostahili kupata hizo pesa zimetambuliwa. Mara ya kwanza kabisa walianza na Bagamoyo, Kibaha na Chamwino. Baadaye ndio wakasambaa nchi nzima waka-identify kaya hizo. Lakini matatizo yamekuwa makubwa. Pesa zinazotolewa ni kiduchu sana, kama 20,000 mpaka 30,000, lakini mnazo bado hazitolewi kwa wakati. Kingine, pesa hiyo inatolewa kwa ubaguzi. Kuna watu wanaambiwa wasipoipigia kura CCM hawatapata hizo pesa. Na kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tukifika tunafanya kazi za kisiasa. Hata mwezi wa 6 nilikuwa Kigoma mjini tunafanya kazi za kisiasa. Wakijua leo, yani pesa wanakuwa nazo, wakishasikia tarehe fulani ACT Wazalendo wametangaza watakuja kuzungumza na wananchi, ndo wanaenda, ndo wanaambiana tunaenda kugawa pesa leo. Kwa mkifika pale mnashangaa, sasa watu wako wapi? Wameitwa TASAF wakachukua pesa zao. Lakini kwa sababu ya ile hali ya umaskini, mtu hawezi kuja kwenye mkutano akaacha kwenda kuchukua hiyo hela yake. Na unakuta tayari amesubiri hiyo pesa zaidi ya miezi miwili mitatu. Jambo lingine, wananchi wanafanyishwa kazi. Wazee, wakina mama wanafanyishwa kazi ili wapewe pesa za TASAF. Nimeona Waziri Simbachawene jana akiwa Mkinga Tanga. Nadhani amesikia kwamba hili jambo tunalikemea. Anasema kwamba si vibaya kukutumia mfuko huo, kutumia zile kaya maskini watu wakajenga barabara. Hivi kweli mzee maka ameidentify miaka 18 mpaka 65 wanaweza kufanya hiyo kazi? Hivi kweli mtu anaweza kajenga barabara, akatengeneza mitaro ili barabara zile zidumu kwa kutumia mikono? Hiyo ndio ajira kweli? Sisi tunaomba hilo jambo lisitishwe mara moja. Waangalie upya huo mfuko, wa-identify zile kaya maskini, badala ya kuwa wanawapa watu ajira ndogo ndogo, waongeze kiasi cha pesa ili kuwapa wananchi badala ya zile 20,000 30,000 kwa mwezi ambazo wanawapatia. Tusitumie vibaya umaskini wa watu na kuwafanyia vitu ambavyo havionyeshi utu wao. Tungekuwa sisi ACT Wazalendo, kwa kutumia hifadhi ya jamii, tungekuwa na mfumo maalum, tungekuwa na mfuko maalum kwa ajili ya kuwalipa pensheni wazee. Awe alikuwa mkulima au alikuwa mfanyakazi wa serikali, tunatambua mchango wake wa aina moja au nyingine, lazima angepata pensheni. Ndugu zangu, chama chenu ambacho kinawapigania ni chama cha ACT Wazalendo. Ninawaomba leo ambaye hajajiunga na ACT Wazalendo ajiunge. Tunaye kiongozi mzuri sana, mnamfahamu wenyewe, Mama Zitto. Amekuwa akiwapigania Watanzania wote, lakini amekuwa akipigania sana Kigoma na maslahi yake.